Naanza na mapato hiyo milioni 12. Tulichukua milioni 2 kwa ajili ya kuplani ya kisima.
Kuplani.
Kuplani, yani kwamba ile eneo kuliangalia, alafu na watu walikuja kuangalia wakanywa chai, walipikiwa vitumbua walikuwa vitumbua vitano vitano, kitumbua kimoja. Sasa si ndio nakuja, Si ndio nakuja wa jameni, kitumbua kimoja chenye vitumbua tulinunua hapa kwenye mgahawa mmoja maarufu sana, kitumbua kimoja 10,000.
Mtendaji.
Tulinunua vitumbua. Sasa jameni, kitumbua kimoja 10,000.
Haya, 10,000 andika hapo.
Tulinunua vitumbua 55 ambavyo wale jamaa walikuwa Walikuja watu 12.
Umesema walikuja watu wangapi? Wanakula vitumbua 55.
Walikula vitumbua 55 na chai ya maziwa iliyowekwa iliki.
Sawa.
Unaona?
Kikombe.
Kikombe kimoja ni shilingi 15,500. Sasa wewe unabisha, wewe ndio mwenye mgahawa.
Sasa Jamani, tusikilizane.
Wewe ndio mwenye mgahawa. Sasa tatizo unaona huyu baba, yeye ndio ni kero katika mtaa wangu. Huyu ni kero kabisa.
Hebu tusikilizane basi, ndio maana tumekuja